Mara mbili mbili, lakini ukaamua kunihukumu moja kwa moja. Ukaruhusu wanangu waende kukaa na baba wa kambo, ukaruhusu wanangu wakateseke huko, ukaniacha peke yangu, kila sina pesa, sina maisha. Mipango anapanga Mungu, maisha anapanga Mungu. Mimi mwenyewe sikupenda nizaliwe maskini, lakini umeona kama umenikomoa kwenda kuolewa na mwanaume tajiri ambaye ana pesa, ana hela, ila umeniacha mimi kwa sababu sina hela, sina pesa, maisha magumu. Sawa, nashukuru. Nitunzie wanangu basi asiteseke huko, nitunzie wanangu basi asifedheheke huko, nitunzie wanangu basi asitie huruma. Wakimkumbuka baba basi nipigie hata simu, sema basi ongeeni na baba yenu. Ukinyamaza kimya utakuwa unanikatili vibaya. Huyu mwanamke mmoja ambaye sikutegemea kama ungeniacha vibaya kiasi hiki. Naomba wanangu akinimisi, siwaambie nilikufa. Hapana, bado niko hai. Waambie, wafariji hata kwa maneno mazuri, waambie baba yupo, hebu ongeeni na baba yenu. Kama hutojali, waambie kwamba nilimwacha kwa sababu alikuwa hana hela, alikuwa ni maskini kapuku, mlala njaa, asiyekuwa na maana kwenye hii dunia, lakini bado kwao ni baba. Hata ningetembea uchi, ningekuwa kichana okota makopo, lakini bado mimi ni baba kwa hao watoto. Najua umaskini ndio umenitenganisha na wewe, ila please usiwanyime watoto haki yao ya kuniita baba. Usiwadhulumu watoto washindwe kunijua mimi baba kwa roho yako mbaya. Najua ni tamaa tu zimekufanya kwamba uwatafutie baba mwingine, lakini ingekuwa sio tamaa, basi ungekubali wakae na baba yao mzazi, hata kama na ziki sawa tu, ila bado sijachoka, napambana.